Uzinduzi wa kiti cha ugavana wa Mombasa kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko umepata pigo baada ya kuhairisha hafla hiyo kwa kulaumu uongozi wa sasa wa Mombasa kuwa kuna vijana waliokuwa wamewekwa kuutibua. Hata hivyo, Sonko aliyekuwa ameandamana na mgombea wake mwenza Ali Mbogo kinara ama na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka waliendelea na misururu ya mikutano barabarani wakimsindikiza Kalonzo katika uwanja wa ndege wa Moi. Tobias Chanji na taarifa zaidi kuhusu siasa za mrengo wa Azimio kaunti ya Mombasa.
Tangazo la aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuwa atagombea ugavana wa Mombasa huenda likaendelea kupigwa na mawimbi ndani na nje ya Mombasa. Sonko ambaye alikuwa ashakodisha uwanja wa Tononoka kupitia mwaniaji wa useneta kwa tikiti ya chama cha Wiper Abdulsalam Kasim aliahirisha hafla hiyo dakika chache kufikia saa 5 Jumamosi, muda ambao mkutano huo ulikuwa uanze. Sababu kuwa akisingizia kundi la vijana wanalodai lilikuwa na nia ya kuvuruga.
Ndugu zetu wanaicheza, mara wanatupatia permit, mara wanapiga simu kusema kiwanja imelipwa na mtu mwingine, mara wana sponsor bloggers kuweka maposta, rally imekansoliwa. There's been a lot of confusion usiku yote tumeshinda hiyo swala. Kwa hivyo sisi tunasema hatuogopi mtu, tunawaheshimu lakini hatuwaogopi.
Na mtu akihisi kushindwa anaweza kufanya jambo lolote ili kutuharibia. Alafu watatupiga picha mbili tatu waseme hii ndio mkutano wa Kalonzo uliofanyika katika uwanja wa Tononoka. We do not want that to happen. Tumeonyesha vishindo vikubwa na siasa ya Mombasa ni vishindo. Bila vishindo hakuna siasa ndani ya Mombasa hii. Kwa hivyo tuliweka vishindo vikubwa jana. Tunataka vishindo vile viendelee mbele. We do not want to water down the achievements of yesterday.
Hata hivyo, ilimlazimu Sonko kuandaa msururu ya mikutano barabarani katika maeneo kadhaa ya Mombasa na kuendelea kumshutumu gavana wa sasa Ali Hassan Joho.
Sonko anaweza kusimama ama Turkana akapewa kura, anaweza kusimama Garissa akapewa kura, kwa sababu ya roho safi ya utumishi. Mimi nimeshangaa vijana kusikia Sonko ameingia, karibu kila mtu ameona Liberate amekuja.
Joho pamoja na jeshi lake wanasisitiza kuwa hawatishiki na kuwa mrithi wake si mwingine ila mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kupitia tikiti ya ODM.
Ni Abdulswamad Sharif Nassir. Wale ambao waniunga mkono wanionyeshe mkono namna hii. Nauliza swali, nyinyi mnaniamini vipi? Nikiwaambia njia hii ndio nzuri mtanifuata? Mimi nimwambia ndugu yangu Hassan Ali Joho, hata usiguse mambo ya Mombasa. Mimi nataka anayetaka kuja asitume watu, aje mwenyewe kama ni kweli katika Mombasa.
Na huku vita vya maneno vikiendelea, viongozi wa dini wamejitokeza kukemea semi zozote zinazoweza kuchochea umma.
Na tahadhari sisi kama wakazi wa Mombasa tusitumiwe na yoyote yule, awe ni wa hapa ama ni wa kutoka nje, tutumike vibaya kutokuleta amani katika sehemu kama hii. Tuweni na wivu na Mombasa yetu, tuweni na ghera na Mombasa yetu, tuilinde kama vile ambavyo kwamba ni sehemu ambayo kwamba hakuna ambaye kwamba atatoka hapa kutaka kwenda sehemu yote nyingine.
Hii amani tunaihitaji kwa ajili ya kuhubiri makanisani, kwa ajili ya kuhubiri misikitini, na amani hii tunaihitaji kwa ajili ya uchumi wetu hapa Mombasa, kwa sababu kukiwa na fujo na hakuna amani, basi hakuna mtu atakuja huku Mombasa, na ya kwamba uchumi wetu utazorota.
Ni kuja Mombasa hii kutaka uongozi, aje na amani na aje kwa upole.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ubabe wa kisiasa Mombasa, ni kuwa Ferdinand Omanyala aliibuka mshindi wa mbio za mita 100 katika mashindano ya riadha.